Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu. Katika taifa letu la Kenya visanga havijawahi isha. Katika taifa letu la Kenya visanga havijawahi isha. Rais William Samoei Ruto ameweza kuwafuta kazi wafanyakazi 29 wa serikali na kuweza kusema kwamba kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 hataki kuwaona kwenye payroll ya serikali. Rais anawafuta kazi watu kutoka kwa serikali huku akiendelea kuwaficha wengine kwenye serikali yake, huku akiendelea kuappoint wale ambao walikwisha simamishwa kazi hapo nyuma kwa tuhuma za ufisadi. Karibu tuweze kuangazia hawa watu ambao Rais William Samoei Ruto ameweza kuachisha kazi, alafu tuweze kuangazia jinsi ambavyo anazidi kulea corruption, ufisadi katika serikali yake, kisha tuweze kusemezana ni ipi njia sawa. Serikali hii itaweza kuwakomboa Wakenya kutoka kwa ufisadi? Serikali hii itaweza kumaliza ufisadi nchini Kenya jinsi ambavyo waliweza kuahidi? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni ombi langu kwamba mtazamaji, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa kuweza kuingia kwenye kituo chetu, tafadhali piga subscription, uweze kulike video, alafu uweze kuisambaza. Unaona mtazamaji wangu, alafu wale ambao walikwisha piga subscription na hapo nyuma na warudishia ni asante kabisa, kwa sababu bila nyinyi kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Kwa hivyo support yenu mtazamaji wangu ni kubwa tena zaidi. Kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo ili tuweze kuendelea kusemezana. President William Samoei Ruto orders sacking of 29 Kenyan forest employees over graft. Unasikia? Rais William Samoei Ruto ameweza kuagiza wafanyakazi 29 wa serikali waweze kuachishwa kazi, in fact wa kitengo cha misitu hapa nchini, kwa kile ambacho anasema kwamba wameweza kuhusika kwenye ufisadi, graft, ufisadi, maybe unyakuzi wa mali, maybe kuweza kuuzwa kwa pembe za wanyamapori hapa nchini, unanielewa? Na kitu hichi kinakuja kipindi ambapo serikali yake inazidi kuhusika kwenye ufisadi haswa, anazidi kuwalea wale watu ambao wameweza kupatikana na ufisadi, lakini hajaweza kuwatoa kwenye serikali yake. Sikiliza. President William Samoei Ruto on Wednesday ordered the dismissal and the prosecution of 23 Kenyan Forest Service employees involved in corrupt dealings with the country's forest resources. Unasikia, ameweza kuagiza sasa hao waweze kuachishwa kazi ambao wanafanya kazi na KFC, ukipenda Kenya Forest Service, ambao wameweza kuhusika kwenye uporaji, maybe uporaji wa mali, maybe kuweza kuuza pembe za wanyamapori hapa nchini, na kile ambazo wameweza kusema waachishwe kazi kisha waweze kufikishwa mahakamani mara moja. Swali langu, wakifikishwa kule mahakamani, ni majibu yepi ambayo yatatoka kule mahakamani? Ama yale majibu ambayo yatatoka kule mahakamani yatasema kwamba hawakuweza kupata ushahidi wa kutosha ili kuweza kuwafunga kama wameweza kuhusika kwenye corruption? Tusemezane ukweli, majibu gani ambayo yatatoka kule mahakamani, mahala ambapo ameweza kusema kwamba wachukuliwe kisha waweze kufungwa kwa makosa? Wakenya wataweza kupata haki? Kwa sababu Ruto ameweza kusema kwamba misitu ya Kenya ndiyo inachangia kwenye Kenya kuweza kupata nini? Kipato. Unanielewa? The employees include 6 forest managers and 23 rangers. Unasikia? Wasimamizi 6 alafu na maafisa wa polisi ambao wanasimamia misitu 23. Na haya alikuwa anayazungumza upande wa Nakuru kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya kufuzu kwa maafisa wa polisi ambao wanachunga misitu zaidi ya 2000 siku ya Jumatano mwezi wa 10 mwaka 2023. Je, ni majibu gani ambayo yatatoka kule mahakamani, kwenye mahakama ambayo tuseme for example ameweza kuinyakua? Tusemezane tu kweli.
Ndio huyu anaitwa, anafanya kazi gani kule State House huyu Josephat Nanok? I think ni something like a chief of staff ama nini. Wanasaidiana na huyu chief of staff huyu Mkale Kosgei. Josephat Nanok aliyekuwa gavana wa Turkana, I think ni Turkana, aliweza kupatikana ameiba pesa za kaunti kipindi ambapo alikuwa ni gavana, lakini hajaweza kuachishwa kazi, aenda amalizane na kesi kwanza yenye imeweza kumkumba kule mahakamani. Sasa uwezi ukaniambia kwamba atakuwa anafika mahakamani na anafanya kazi ya serikali. Hiyo ni kana kwamba rais ameweza kupiga simu hiyo kesi ishe. Amalizane kwanza na kesi, amalizane kwanza na ufisadi ambao anaendelea kujenga State House, ndiye aweze kuelekea kwa hao watu wengine ambao wanachunga misitu. Na nielewe mtazamaji wangu, yeye mwenyewe ndiye analea kitu ambacho kinafahamika kama ufisadi. Juzi ameweza kumteua huyu alikuwa anaitwa Terry Ramadhan, ameweza kumteua kama ambassador wa Kenya kuelekea Dubai. Terry Ramadhan aliweza kuachishwa kazi kama CEO wa KEMSA baada ya ile skando ya KEMSA kuweza kutokea mnamo mwezi wa 5 kwamba ameweza kuhusika kwenye ufyozaji wa pesa za KEMSA ambazo zilikuwa zimekusudiwa kuweza kununua neti zaidi ya bilioni 3.3. Kesi haijaweza kwenda chini, miezi mitatu peke yake, miezi 4 ameteuliwa tena kwenye kazi ya serikali. Yeye ndiye anazidi kulea ufisadi, yeye ndiye anazidi kulea kitu ambacho kinaitwa corruption, akiendelea kuachisha wengine kazi. Unaniona mtazamaji wangu? Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa na kesi mahakamani kwamba aliweza kutumia pesa vibaya za constituency yake ya Mathira kipindi ambapo alikuwa ni mbunge. Lakini alipoweza kuingia mamlakani, walipoweza kuapishwa na mwenzake, kesi hiyo ikaenda ikatokomea, wakasema kwamba hawakukuwa na ushahidi, alikuwa amewekelewa makosa. Kidogo kidogo Aisha Jumwa kesi yake ikaisha. Mithika Linturi mwenye alikuwa na kesi yake haijulikani penye ilienda. Alafu sasa hivi wanakuja kuwafumba watu macho kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kuwafuta wengine kazi. Sikiliza venye Rais William Samoei Ruto alikuwa anasema kipindi ambapo aliweza kuwafuta kazi hawa. We will not allow a few people who engage in criminal activities to deny us the opportunity to use our commercial forest and its assets to grow our economy and create jobs. Maybe tuseme baadhi yao wenye walikuwa wanahusika kwenye corruption hawakuwa wanamchotea chake, kwa sababu umeweza kusikia kwamba eti kwamba serikali yake haiwezi karuhusu watu ambao wana engage kwa criminal activities kuweza kunyima taifa hili la Kenya, kuweza kuwanyima pesa ambazo zinachangia kwenye ukuaji wa kitu ambacho kinaitwa economy ya Kenya pamoja na kuweza kucreate job opportunities. Unanielewa? There are forest managers and officers already found culpable. Those found either compromised, incompetent or engaging in corruption that has led to destruction of our forest assets. I have instructed the Kenya Forest Service Board to remove them from being officers and workers of government. As the DCI concludes investigations to make sure these people are prosecuted, Dr. Ruto said. Asa anasema kwamba eti ameweza kuwaagiza mara moja hawa wasimamizi pamoja na maafisa wa polisi wa misitu kuweza kuachishwa kazi na kuweza kuchukuliwa mahakamani. Anasema hivyo kipindi ambapo juzi tuliweza kuona, nani nakumbuka yule seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago aliweza kupatikana akiwa amefyonza pesa za Wakenya ambao waliweza kuchangisha watoto wao waweze kuelekea Finland. Hiyo ni kitu ilikuwa inaonekana kwamba wazazi walitoa pesa kipindi ambapo waliweza kutoa pesa zichukue watoto wao, lakini pesa hizo zikaweza kuelekea kwa mifuko yake Mandago. Bwana Ruto akaagiza Mandago atiwe mbaroni, akatiwa mbaroni. Siku ya pili venye Ruto aliweza kumaliza ziara yake Eldoret, Mandago akaachiliwa. Hiyo kesi imeenda wapi? Hadi sasa hivi wazazi wanazidi kulia, hawajaweza kupokezwa pesa zao. Sasa kipindi hichi ambacho wanatuambia kwamba wanataka kupigana na ufisadi, wanapaswa kwanza kuanzia kule juu.
kabla hawajaweza kuelekea hapa chini. Kuna wakili fulani wake Rais William Samoei Ruto ambaye anafahamika kama Ahmed Nasir Abdullahi, ambaye ni mtu wa karibu kabisa naye William Samoei Ruto, ameweza kumjibu Rais William Samoei Ruto baada ya hawa kuweza kufutwa kazi. Anamwambia huwezi ukaanza kufuta hawa wafanyakazi wa misitu, huwezi ukaanza kuwafuta kazi kipindi ambapo we mwenyewe ndio unalea wafisadi Ikulu, wewe ndio mwenyewe unalea wafisadi, corruption people katika baraza la mawaziri, katika sekta ya ambassadors, permanent secretaries, judges. Ahmed Nasir akaweza kusema hivi: "Low hanging fruits. When will you go after the millionaires and billionaires, ministers, permanent secretaries, judges, head of state corporations, etc.?" Ahmed Nasir said. The lawyer who supported President William Samoei Ruto's bid for presidency has remained vocal, calling for more measures by the administrations to deal with graft. Sasa rais mwenyewe anaachisha watu kazi kipindi ambapo nasikia huyu Ahmed Nasir ameweza kusema kwamba rais ameacha kwanza wale watu ambao wanaitwa millionaires, billionaires, ministers, permanent secretaries, judges na wengine ambao wanasema kwamba ni ambassadors, kwa sababu Terry Ramadhani sasa hivi anaenda kuwa ambassador na aliweza kuachishwa kazi kutoka KEMSA. Zile pesa za KEMSA hazijaweza kurudishwa, lakini ameweza kuteuliwa. Huyu ameweza kusema kwamba ministers, permanent secretaries, judges, head of state corporations wao wako kwenye sekta ya wizi wa pesa, lakini hawaulizwi, hawaulizwi. Ile kesi ya Kimwarer na Amo Arori iliweza kwenda wapi? Iliweza kwenda wapi? Tusemezane tu kweli, iliweza kwenda wapi? Alafu sasa hivi tunakuja kufumbwa macho wakiwa wanaachisha watu wengine kazi. Hatujaweza kusema kwamba serikali isije ikaachisha watu kazi ambao wameweza kuhusika kwenye corruption, lakini baada ya wao kuweza kuachishwa kazi wamekwisha fikishwa mahakamani. Ni matunda gani ambayo yanatoka kule mahakamani ambayo sisi wa Kenya tunaweza kujivunia tuseme kwamba serikali inapigana na ufisadi? Tuseme kwamba serikali sasa hivi penye ipo inaelekea kwenye mkondo ule wa Magufuli. Nani anakumbuka yule rais wa Tanzania yule ambaye aliweza kufariki, Magufuli? Alikuwa anakataa kitu ambacho kinaitwa corruption kabisa. Ni mikakati gani ambayo serikali imeweza kuweka tuseme kwamba taifa la Kenya linaelekea kuelekea kwa njia ya Magufuli? Wangeanza kwanza na kuwang'oa wale watu kutoka kule juu. Uwezi, mtazamaji wangu, uwezi ukaanza kukata mizizi hapa chini kipindi ambapo umeacha kichwa. Kipindi ambapo umeacha kichwa, kichwa ndio wako na wezi. State House umeweza kusikia Josphat Nanok aliyekuwa gavana wa Turkana ameachwa, akina Aisha Jumwa wameachwa, Mithika Linturi wameachwa, Gachagua wameachwa, alafu wanakuja kufuta hao watu hapa chini chini. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wa misitu hapa nchini 29 kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba walihusika katika uporaji wa mali ya serikali? Unaona ni kipi ambacho serikali inapaswa kuweza kufanya kuweza kumalizana na ufisadi hapa nchini? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.